Maisha ni fumbo, kutoka kuwa afisa elimu hadi kugonga kokoto.
Na Mungu nisaidie.
Ukiona mtu mzima analia, basi ujue kuna jambo. Ndoto zake ni kama zimeyeyuka mithili ya mshumaa kwenye kimbunga.
Miguu yote imekatwa juu ya magoti.
Lakini mipango sio matumizi.
Nilikuwa naelekea maeneo ya benki ya NMB. Baada ya kuwa kuna watu walikuwa wanahitaji hela ambapo walikuwa wamefanya kazi. Sasa waliniambia kwamba wanahitaji hela. Basi nilitokea hapa hapa nyumbani, na hapa nyumbani nilikuwa nakunywa juice aina ya embe, nilifunikia kwenye glasi ambayo nilikuwa nimeandaliwa na mke wangu. Kwa hiyo baada hapo nikitegemea narudi sio muda mrefu, basi gari ilinigonga kwa nyuma nikiwa na pikipiki. Lakini katika mazingira ambayo yalikuwa kidogo yana utata, ambapo ile gari nilikuja kuiona tu baadaye baada ya kuonekana nimeshagongwa na ile gari.
Hujafa hujaumbika, mguu mmoja baada ya mwingine ukakatwa.
Walipokata mguu mmoja ikaonekana hali bado inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo nilitakiwa nihamishiwe hospitali ya rufaa Muhimbili, Dar es Salaam. Nikakatwa mguu ule wa pili, lakini na ule mwingine nikakatwa tena. Kwa hiyo kwa mara nyingine naweza nikasema nilikatwa tena siku hiyo miguu yote kwa wakati mmoja, siku moja hiyo hiyo tena. Nilitokea pale ule mguu wa pili niliokuwa nasema pengine unaweza kawa msaada, wakasema nao umeharibika. Nikasema Mungu, kwa sababu umeniokoa siku ile, naomba hata hii ikatwe tu, mradi mimi niendelee vizuri. Na mpaka sasa hivi toka nilivyokatwa na miaka 6.
Akajikuta amepata ulemavu ukubwani na hata kupelekea kuacha uafisa elimu na kugeukia kushika chaki darasani.
Nikiwa naandika pale eneo ambalo limenizidi mimi kulingana na kile kiti kilivyo, maana yake napata ile changamoto ya chaki zinanishukia kuja moja kwa moja usoni, mikononi, tofauti na pale nilivyokuwa natembea.
Hali hii inamsababishia kipato chake kuporomoka na hivyo kumlazimu kutafuta shughuli nyingine ya kumwongezea kipato.
Maisha kwa kweli yamebadilika sana. Nilikuwa ni mtumishi, nilikuwa napata marupurupu. Sasa hivi nikitoka shuleni sina kwa kwenda, naendelea kugonga kokoto hapa. Mawe yenyewe nayo yapata, maana yake nadunduliza kale kale kamshahara, nina familia. Siku nyingine sitokei kwenda shuleni kwa sababu kila siku shilingi 6,000. Sasa siku nyingine mshahara umekwisha. Kwa hiyo utu tukokoto ndio mara nyingine watu wananisukuma niweze kupata nauli.
Anasema mazingira pia ya ufundishaji kwake si rafiki, huku akiomba kitimwendo cha umeme ambacho kitamwezesha kufanya shughuli zake kwa urahisi.
Lakini kile cha umeme ninavyoomba hivi, maana yake kile niki nani naenda na kiongoza tu kinarudi pasipo kusukuma.
Lakini akiomba serikali kutoa pia mikopo ya watu wenye ulemavu kwa watumishi ili kumwezesha kupunguza ukali wa maisha, ambapo kwa sasa amekosa kwa kigezo cha utumishi wa umma. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Mafinga.